Raise capital. Raise capital. Kwa wale wanaotaka kufanya biashara, unapokuwa na mpango ni lazima na ni muhimu sana ku raise mtaji wa kufanya biashara. Ili ufanikiwe duniani unahitaji mambo mangapi? Matatu kwenye ulimwengu wa biashara. For you to succeed in the world of business unahitaji mambo matatu. La kwanza, unahitaji business idea, wazo la biashara. La pili, unahitaji pesa. La tatu, unahitaji watu. Vitu vingapi? Vitatu. Bahati mbaya sana vitu vyote vitatu huwa haviji wakati mmoja, si ndio? Utakuwa na wazo la biashara, huna mtaji. Utakuwa na mtaji, huna wazo la biashara. Ushakutana na watu namna hiyo? Mtu ana pesa lakini hajui afanye nini. Anakutana na wajanja wanazipiga, wanaondoka nazo. Kwa hiyo ni vigumu sana kuwa na vitu vyote vitatu. Unaanza na ulichonacho. Kama una wazo la biashara ambayo ni vision, unayo. La tatu, raise capital. Una raise vipi capital? Moja, unaweza ku raise capital kwa kusave, kwa kuanza saving kidogo kidogo. Sawa? Unaweza ku raise capital, mtaji kutoka kwa ndugu. Sawa? Ndugu na jamaa ni chanzo kizuri sana cha kukupa mtaji kama wako tayari kukusaidia. Lakini kusave na ukubali kuanza kidogo kidogo halafu ukue. Tumeelewana? Mimi huwa kijijini kwangu kule nawafundisha vijana juu ya jinsi ya kutajirika kupitia kwenye mifugo. Naambia hivi, mbuzi mmoja anazaa mara mbili kwa mwaka. Uongo kweli? Na mbuzi mdogo kumnunua kile kimbuzi kidogo unakinunua kwa shilingi 50,000. Kile kidogo. Sawa? Ukikifuga, ukiwa na mbuzi 4 za 200,000. Sawa? Ukizitunza zikakua, zikafikia wakati wa kuzaa, zitakuwa zinakuzalia mbuzi wawili kila mwaka. Si ndio? Mbuzi mmoja wanakuwa wangapi? Watatu. Kidogo kidogo kwa kusave. Lakini kwa wale wa Kristo, sawa, nguruwe akizaa mara moja anazaa watoto 10. Tumeelewana? Watoto ngapi? Ukiwa na nguruwe mmoja 50,000 ukamkuza akaja kukuzalia watoto 10, utakuwa na nguruwe 11. Lakini lazima ukubali mateso ya kuteseka. Wangapi wako tayari kwenda kwenye kutukumlisha nguruwe? Brazameni, kama baadhi yetu hapa, unakuwa ukitembea hivi unanukia nguruwe. Inawezekana kweli? Inawezekana. Lakini unaweza kusave kwa kutumia biashara ya nguruwe ukapata mtaji mkubwa. Ukiwa na nguruwe wanne alafu akaja kukuzalia mara moja ukawa na nguruwe 44, nguruwe mmoja shilingi 500,000. Tumeelewana? 500,000 wa 44 sio mtaji. So you can raise capital by saving, kusave. Lakini you can raise capital by using other people's money. Kutumia fedha za watu wengine. Mmenielewa? Inaitwa OPM principle. OPM. Andika OPM. Andika hapo kwenye karatasi yako. How to raise capital. Use other people's money. Tumia fedha za watu wengine. Kuna watu wana fedha hawajui za kufanya nazo. Si ndio? Unaweza kuwa na idea nzuri sana, ukakutana na mtu ana pesa hana idea, mkaungana ukapata mtaji wa kuanzia biashara. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? So ili uwe bilionea, learn how to raise capital. Jinsi ya kutengeneza mtaji na ukaendelea kuwekeza kwenye biashara yako. Hapo ndo tunapoanzia. I, Eric, nilipoanza biashara nilikuwa na 200,000. 200,000 hizo nilikuwa nazo, afu niko Dar es Salaam. Simjui mtu, sina ndugu, nataka kufanya biashara ya gazeti. Lakini nilikutana na mtu ana pesa, hana wazo la kuanzisha gazeti. Mwenye pesa akaungana na mimi, mwenye wazo la gazeti, gazeti likaanza. So you can use other people's money to create wealth. Tumeelewana? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Save money and invest. Twende.